So ukikosa kulipa pesa ya Hustler Fund, William Ruto hapati hasara. Wewe Mkenya ndio utapata hasara, kwa sababu utakuwa umejifungia nafasi ya kukopa pesa yenye riba ya chini, na unaweza kujiendeleza na unaweza kujiongeza, na uko na opportunity ya saving na uko na opportunity ya kuongeza ile pesa ambayo ungekopa na ufanye biashara.
Hello. Eh, mambo. Kwani uko wapi? Si mimi nimeshafika hapa penye kwa tunakutana. Ah, utaharakisha juu mimi sitaki kusimama hapa sana. Eh, si niko barabara, kwani we hujui? Kwani mimi nifika hapa, mimi nikutangulie kufika hapa na wewe kwani bado uko hapa? Eh, harakisha bana.
Bwana, huyu mtoto amefika bwana.
Ah, wewe mtu anakuchezea.
Ai, ule bwana bwana ule hata bwana akipiga simu nikataa kushika hata bwana anaweza kufa bwana.
Hawezi toka huko akafika hapa. Bwana, watoto wamekuwa wajanja hii dunia mtoto wetu.
Ule mimi namwamini bwana. Ah, bwana, bwana.
Kwani
Sawa, twende twende.
Twende uone.
Acha nikusindike.
Bwana nakwambia bwana nimechelewa.
ndio anakuja. Kwani ulikuwa wapi?
Nilikuwa na shughuli nyingine kidogo hapa lakini hata vipi. Allah! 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 Odakho kagama mwao.
Ah, shemu.
Ulafa ihira kidogo sa.
Hey, lakini ni sindo.
Eh.
Ui. Sawa tu.
Mama hata heshima bwana.
Haya, sawa, shemu, acha mimi niende hivi.
Sawa.
Lakini mwana situnguru bana.
Niache niongee na yeye kidogo kama tunakuja.
Mwana sio haya, akakulipila hii.
Ni sawa bwana. Sasa sijui tuongelee tu hapa ama
Eh, haraka haraka juu nataka kuishia. Unajua nimekaa hapa sana nikikungoja.
sasa itakuwaje? Unajua mahali kama hapa sasa pikipiki zinasumbua. Si tungefika mahali kama nyumbani, unajua vitu ya mapenzi nataka kaa tumerelax.
Ah, ah, mimi sijakuja hapa mapenzi. Mimi sijakuja hapa mapenzi. Nimekuja promise. Ulinipromise date 15 December utanibaia simu. Nimekuja hata pia mimi nataka niingie huko hata YouTube, TikTok, hata pia mimi nikuone huko. Sitaki kushinda kuona tu kwa macho.
Eh, na si basi kwanza unaongea kidogo bwana, tulia bwana.
Ah, ah, hakuna kutulia, wewe mwenyewe ulinipromise, nimewaste time yangu, nimekuja mpaka kwenu. Ulinitafuta?
Saa fanya aje? Tulia nipee tu leo peke yake. Kufikia jioni nitakuwa nimekufikishia simu.
Hakuna jioni, niambie tu ya ukweli. Mimi mambo ya kuniambia kila siku sitaki.
E, ni ukweli nitakufikishia simu sasa leo jioni.
Saa ngapi? Jioni saa ngapi? Hapana, hata pia mimi nimechoka na hii kitu. Ama utachukua hii unipe yako.
Hapana, nakuletea simu.
Kama ni kwa nyumba sifiki juu uliniambia, ukinifanyia vile nilikuambia, wewe nitafutie simu utaona tu kwa nyumba kwenye nikifika tena kwa nyumba.
Utafika hata kwa nyumba. Sawa basi, kuja hata nipee kahagi basi niende.
Eh, hadi nitakupea lakini usisahau umeniambia ni jioni, isipite jioni.
Ni sawa basi.
Sawa. Sawa.
Bwana, hata bwana, pale hata bwana kuja kuna story ya mapenzi bwana. Pale bwana story na simu bwana.
Ah, tulia, wasichana kama hao unaendanga polepole. Kwanza nimeona ni fomu. Sichongo kabisa mwana ndumbu mwana nderema. Nani? Ni fomu yote riri.
Bwana simu bwana, nilikuwa nimemwambia nitamletea simu lakini sasa unajua hii story na Hapana bwana, anataka bwana mbaye smartphone.
Kwani anauza simu?
Unajua vile December imekuwa hivi, unajua vile tu pesa tumetumia tumia huko bwana kwa resort, sijui wapi.
Sasa jamaa wangu umeingiza like simu, anataka tu simu peke yake.
Sasa sijanunua simu bwana, smartphone bwana.
Tulia, mimi nitakupanga.
Eh?
Nitakupanga kwa Mwenyezi Mungu. Sio na mimi.
Si ndio?
Mimi ndiye alifuta, usijali.
Eh.
Simu lazima utapata leo.
Ukweli bwana, ikuwe serious bwana.
Bwana ule msichana, hebu jiulize, huyu msichana akizaa mtoto atazaa mtoto aina gani nyumbani? Eh? Ni fomu, kwanza atatoa mtoto kitu kabisa.
Ukweli?
Eh, usikuwe na wasiwasi.
Ah, ni sawa basi.
Simu utapata leo. Mimi ninajua venye nitakupanga simu utapata.
Tutapata.
Na Januari inaaka, jua inaaka, lakini cheza chini.
Sawa bwana.
Mwani ndumbo karekodi mwani ndumbo.
Ah, tuwezi bwana.
Nikuulize, unajua watu wametoka Nairobi, wametoka sijui Kangorori, wamesharudi town kweli?
Au jamaa hawajarudi wote bwana.
Basi utapata simu. Unajua watu wa Nairobi, watu wa town town hawa wanajifanyanga mbe, waezi tuma, waezi enda wenyewe kwa uchaji simu.
Eh.
Sasa watoto wanapeananga watoto simu. Watoto wamekuwa wengi hapa Butula. Sasa kitu yenye iko, tutakutagi taka watoto akipeleka si?
Eh. Simu.
Uko na pesa?
Bwana sina pesa bwana.
Basi tutagi taka watoto penye kanapeleka simu, sio na katuanga. Nachukua simu.
Bwana na kitu bwana italeta shida bwana.
Shida ndio nini? Sisi ndio shida. Ifanye fanye shida. Kwa hiyo mchi shida. Shida usijali. Hiyo kitu iko sawa?
Iko sawa.
Iko sawa. Lazima leo tunapata simu.
Lakini nitapata simu nipelekee demu turudi.
Ah, demu napata. Mwana sichongo kufurahia, unajua napenda.
Ah, hii itakuwa sawa bwana. Ah,
Napenda sana kufurahia.
Imeisha moto. Baba ametoka town badala ya chaji simu mwenyewe sasa anasumbua hapa.
bwana msimame kwanza bwana. Mnaenda wapi?
Eh, unaenda wapi?
Kama tunaona kama kuchaji huko simu.
Simu yako nyanga.
Simu kama
Eh. Leta simu.
wewe bwana, saidia simu bwana. Bwana saidieni simu bwana. Saidieni simu bwana.
Kidogo.
Acha kupumua.
Bwana, bwana.
Mimi nilikwambia fanya zoezi mambo.
Bwana. Inasi niende bwana.
Inoni ya mkopa? Hii si ya mkopa.
Hebu angalia kwanza pale.
Ah, hii ni Sun King.
Ni bwana mno no msuru bwana, hati password si yako da bwana.
Hakuna password.
Hakuna password bwana.
Nakwambia nywele na akili mtu wangu.
Bwana, ai bwana umefikiria bwana.
Sasa demu leo anakuja. Yaani mubiri simu bora mba kureni biaka.
Si ndio?
Kula Nairobi no ni biaka. Inambasa kula kuno kula Nairobi. Huyu jamaa ametoka Nairobi.
Bwana, bwana hata ai kitu iko sawa bwana.
So unaona hata haina hata password. Hebu look tuone. Tumeshafaulu, tumeshafaulu.
Bwana hadi paka chaja.
Ile huku reserve naye chai. Unakunywa saa 7, lunch nayo unakula saa 9. Lakini uzuri unapatako fene kama hii nimekaa almost 10 years I've not eaten it. Hiyo ni eh? Ah, sijakula hii ofene. So leo acha nikuleko tu hiyo ofene. Na watoto nimetuma kwa nini wapeleke chai warudi ama nini? Nimepeleka watoto nimetuma watoto wanipelekee simu kwa nini? Hawajarudi. Hiyo fene huko town unapata hiyo fene hii kitu tu venye umeshika hivi. Hata nakwambia 50 bob. Huko unakula free tena unakula mzima yote. Na tena ushtuki na uringi. Hey, nini? Nini?
Otoro.
Nini bwana kuniita ita Otoro nini? Simwache nikule ofene. Hii kitu mnakulanga sana sasa ndio mmerudi mnataka kukula hii. Basi shikeni.
Wametunyang'anya simu.
Nani amewanyang'anya simu?
Ya wengine tu hapo wawili, mwingine amekuwa hivi mfupi, mnono hivi. Wametunyang'anya simu alafu akatoroka.
iPhone. Mimi najua ukora wa watoto wa reserve. Sasa mkitaka kila kitu haribika, hata sasa sitaki ofene. Mnipatie simu. Mimi najua ukora yenu. Kwanza wewe juzi hapa tumesikia bara tumeiba mayai. Wewe hapa ngojeni kwanza nichukue hapa rungu. Nichukue hii ama hii. Watajua sasa watu wa town sisi hatuletangi michezo. Wacha hii hata ikae hapa. Kama tu ukora yenu. Leo mnaenda kunijua. Unajua pengine mnaweza kuwa mnapanga hivi alafu mnacheza chezea kumbe mnataka kuuza simu yangu.
Hapana.
Ama ni waje?
Ni yao, ni yao, ni yao.
Eh? Simu yao. I want to show you now.
Mwache kwanza, mwache kwanza, mwache.
Eh?
Mwache kwanza. Wewe bwana, umetoka Nairobi juzi, unaleta kierero huku kwetu.
Eh? Eh? Eh?
Wachanga ufala.
Unajua hii mtani yetu.
Eh?
Wewe mkubwa.
Simu yako tumechukua na hakuna kitu tutafanya huku ni kwetu.
Sawa. Eh, my. Oh, Jesus.
Unasikia? Unasikia?
Eh.
Eh?
Mm.
Eh, no.
Eh, nimesikia.
Wewe bwana.
Simu nimewachia. Acha mniruhusu tu niende.
Chakala, chakala, chakala.
Viatu hata ndio hii.
Le amuka mbio.
Yeah, ingine ndio hii.
Wewe ni mlua.
Amuka. Amuka uende haraka.
Kumbao. Bwana nataka kuleta hapa kielele.
Jamani ile kiriru nani kwetu?
Simu tumenunua, simu sisi tumenyang'anya tumenunua.
Ah. Ah, alivuta. Bwana ulikuwa tumesema bwana.
Mimi nimesema simu saa cha. Mimi nimekuambia hii mtaa sisi ndio mababu. Yaani sisi wasee kuja kwanza. Sasa hii simu tumepata.
Bwana umepata simu bwana.
Ai, na hapo watu wameenda.
Watu wameenda wapi?
Sisi ndio wazee. Simu lazima ikue. Mambo akulibila radi bwana.
Bwana karibu bwana.
Wametembea mbio hata ukaniacha bwana, lakini hii nyumba yako.
Bwana ni sawa tu bwana.
Wewe unaweza tu kaa hata hapa.
Ah bwana, mimi siwezi kaa chini. Weka hapo acha mimi.
Nyumba kuna kitu moja.
Bwana utaingilia maneno ya nyumba yangu bwana. Unajua hata kama umenisaidia bwana, wewe ni rafiki yangu lakini tunaweza kosana baya sana ukianza story ya nyumba bwana.
Okay, naeleweka.
Ni sawa bwana.
Lakini
Sasa
nimeng'ang'ana mtu wangu.
bwana lakini bwana umenisaidia bwana.
Nimekusaidia.
Kabisa bwana.
Hapa saa chani makesi.
Da.
Mwanaume na akili.
Hiyo bwana iko sawa.
Mambo iko sawa, mambo iko sawa, lakini nyumba nayo.
Bwana ukanisema mahwa ke nyumba yangu ile kana nayo.
Lakini
Bwana, akuja.
wewe pigia demu, pigia mwana ndumbu yeche. Mambo mambo imeisha. Nimeng'ang'ana. Aingi network Uhuru.
Bwana. Hello. Uko wapi babe? Bwana na kuja bwana. Si nimekuambia masaa bwana. Kuja tu hadi kwa kitanda yangu katikati tu hapo tu ndio utanipata kuja. Sawa. Haraka.
Anakuja.
Yeza bwana.
Babe, nini mbaya? Wapi vya?
Kuundwa naye nimeundwa.
Na nani?
Nimeundwa.
Nini mbaya?
Nimeundwa.
Kwani nimefanya?
Yeah, we imagine, babe. Hebu kwanza nipatie hapa.
Na unakaaje?
Sasa fanya hivi. Mimi asubuhi leo nimearauka tu nikatuma watoto simu wanipelekee cha.
Charger, si ndio?
Wapi hapa?
Si hapa tu kwa nini hapa kwa center hapa. Unajua sasa mimi nimetoka town juzi, sasa mimi sijaelewa vile watu wana operate. Sasa nikatuma watoto wangapi? Wawili. Uro watoto wetu wenye tunakwanga tumeparara rui.
Na umehakikisha imeibiwa ama?
Bwana, nimeenda hao watoto wakakuja wakaniambia simu wamefanya nini? Kuna vijana wengine wawili wamefanya nini? Wamewachukua. Sasa nikaambia mimi na Hiyo simu yangu ya smartphone hiyo mzuri yenye tulikuwa tunapiganga selfie.
Ngoja kwanza. Ile simu yako?
Hiyo selfie inaitwanga selfie. Sasa mimi na ujinga wangu ati sasa juu nimetoka town nimeunga nikajifanya ati twende tuwakute. Jana wakanisindikiza tu vizuri.
Kwani mlikuwa na nani?
Na hao vijana wetu tunakonga rumeparara.
Sasa watoto wadogo mnaweza enda nao vita.
Sasa si unajua mimi nilikuwa nimejijaza ati sasa mimi nimekula sijui mchere, nimekula mchere town nimejaza jaza nikachukua rungu. Nikapata wamesimama kwa ile nini hiyo forest inakwanga hapo chini. Ya sijui mzee nani huyo. Nikawapa, nikapata. Mimi nikaruka. Kuruka huko kumbe wale jamaa walieka wanatumianga ile wanapiganga ile mateke ya juu ile mashora.
Na kwani ulikuwa umebeba nini? Wewe ulienda
Rungu. Nimebeba rungu. Sasa kupiga rungu moja ikaenda miss. Ah, baby ni kama unanienjoy, mimi nakuelezea ni kama
unajua sielewi, unaweza enda aje kupigana na watoto wadogo na watu wakubwa wenye
nimejijaza sasa kupiga rungu ya kwanza ikapiga muti. Kupiga ingine ule jamaa mwenye alikuwa sijui kakierere kakanipiga sweep.
na
Jamaa akanianguki, lakini nimewapiga tu vizuri, lakini hazi kudanganya wameniunda.
pole basi.
Wameniunda sasa kuniweka chini bwana, wameniunda tu vizuri.
Pole.
Hata unaona hii ni damu. Wameniunda tu vizuri, nisikudanganya ati pengine oh sijui nini nini.
Na sasa viatu zimebaki. Viatu zimebaki wapi?
Wamebaki nao wamechukua ile kitu kila kitu bwana. Lakini sasa ile kitu inaniuma ni hiyo simu yetu yangu hiyo. Wewe hata ushaitumia hiyo simu unaelewa tu vile inakaanga.
Sasa hiyo simu kama ungeniachia si ningekuwekea.
Fanya hivyo okay, lakini si unaijua.
Naijua vizuri sana.
Unaijua vizuri. Okay, fanya hivi na kuomba tu tafadhali. Ukiona mali unajua sasa wewe ndio umeelewa hii village. Ukiona mahali popote mtu anatumia ama unasikia mtu pengine ako na simu yenye nini nini, wewe nipigie tu simu.
Na hao watu unawajua?
Sasa mimi siwajui, wale ni mikora tu ya kawaida siwajui. So fanya hivi, ukiona hiyo simu yote, please. Kitumo?
Naijua, usijali hiyo naijua.
Okay.
Kama nikiona nitakushow.
Ukipata. Thank you so much. So tunaweza kutana jioni sawa?
Ni sawa.
Haina shida. Wacha mimi niende nijioshe juu nimeundwa undwa. Sawa?
Pole. Hii najua tu ni simu. Ya lazima ifanyike. Kwani mimi ni nani? Imebaki hapa. Kodi.
Umefika hata ungepiga hodi ungeingia tu direct.
Ingia, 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 ingia babe.
Niko.
Niko.
Oh.
Umefika.
Umefika.
Kaa hapa hivi, kaa bwana. Ndio umefika bwana. Hata kuja kugotea kwa shemeji bwana.
Mambo ya shemu bwana, ile asubuhi umenifanya mambo mpaka uje nilikuwa nimekunywa ikaisha. Lakini bwana uliangukia mwana kandumbu.
Ah, ni sawa bwana, kutaka kana bwana.
Awakuri
Mama babu kwanza achana, nipatie simu.
Babe, simu niko nayo.
Si simu ndio imenileta hapa. Umenipigia simu ukiniambia nikuje nichukue nini? Simu kwanza, wapi charger?
Babe uko haraka.
Si haraka. Na box yake kwa.
A box naye kusema kweli tumashia moto babe asubuhi. Hiyo masaa nimeshawaletea simu.
Ati?
Hiyo masaa nimeletea simu ndio wamakishie hiyo box moto babe. Sasa.
Unaweza akishaje box moto nitajuaje umenibaia simu?
Babe, wewe umetaka simu ndio hiyo uko nayo.
Si ndio umenibaia simu. Sasa wapi na ni si ni cable wapi?
Hizi ni charger babe, umetaka simu ama umetaka cable? Si simu ndio hii inafanya babe.
Nice. Ama hii simu ni mpya?
Hii simu ni mpya babe. Hii ni ya second leg.
Ah. Haya.
Hata sasa tena nakurudi aje tena.
Nitarudi. Sasa hii kwa simu. Sasa hiyo kwanza.
Hapana, mimi kwa nakuja tu kwa kitu moja hivi itakuwa sawa.
Hapana, tutarudi, haina shida. Hiyo kitu ni hapa ndio naenda.
Ah, babe, sasa aje haraka hivyo babe. Sasa hata si nimekupea simu, si hata nipe hata kashot kamoja babe.
Ah, hii simu ni hapana, si hiyo tarudi.
Kuja kwanza basi, basi nipe hug basi.
Ah.
Hey babe.
Sasa hii simu si ndio Otoro K? Ananyang'anya bebu wangu simu, hata kitu yenye mimi sipendi. Na hii simu iko na selfie zetu. He, acha kwanza niambie hiki kimwanaume hata sikipendangi.
Mimi mwana babe, nimepata simu yake.
Nisikipendi hata kidogo, hata kinanihangaikia ati kinaiba simu kuniletea mimi ili mimi nimpende.
Acha nipigie hata babe mpende.
Mimi siwezi wangu Otoro K simu. Nimwambie simu yenye ameibiwa ameshapata. Hii simu imepatikana. Hata najifanya hapa mwerevu na sisi ndio werevu kwa nimwambie simu yake imeshapatikana. Acha nimpigie simu. Nimwambie simu yake imepatikana akuje tu hapa. Sisi ndio nilimwambia nikipata nikiona lazima ataipata na ameipata.
Simu yake haiwezi enda hivyo. Lazima ipatikane. Ni kwani hapatikani? Hii itapatikana. Hello. E, mambo. E, kuja tu hapo karibu na kwetu, uchukue simu yako ishapatikana. Nilikwambia nitapata. Eh, nishaipata kujia hata uta sasa nini we kuja uone. Simu imepatikana.
Ati umepata simu yangu?
Eh.
Iko wapi kwanza?
Nimepata simu, nisikie nimepata simu.
Wacha kujokes bwana. Mimi niko serious. Si nionyeshe bwana. Oh, Mungu wangu kweli ni ya ukweli. Omwana swege, omwana sitongo, omwana indumbu.
Alafu pia ukuwe na nguvu.
Unajua sasa sisi tunakulaka michere.
Ukuwe na nguvu, hautakuwa unapigwa mimi nikutafutie vitu zako kama zilipotea.
Ile tu vita tu mzuri. Lakini si unajua, we si unajua huko tuna lakini we hii simu umepata wapi? Niambie tu kweli umepata wapi?
Si simu vile tulikutana na wewe. Nikapata watu wengine hapo wanacheza chezea simu. Si nikaangalia nikasema si ndio simu ya babe.
Na nilijua tu babe haezi ni
Nikaangalia nimeekelea watoto na nikachukua simu na nikaenda.
umeruchapa. Sasa unajua vijana wa hii village hawana kazi kitu ya kwanza, eh? Watoto wanaacha shule, eh? Hiyo ndio kazi wanafanya. Wanaingia kwa bodaboda, wanaenda kwa hizi pikipiki za sijui watu hizi. Wanaenda wanachukua hizo pikipiki zinashinda kuwalipa, wanaanza kuiba ili sasa ndio wafanye nini? Vitu kama hizo unapata sasa vijana wanajiingiza kwa vitu kama hizo.
Lakini simu imepata, alafu pia we uende training usikuwe
Lakini haka katoto hebu rotate hivi.
awe kwenda huko. Eh, acha hiyo yako hiyo.
Lakini haka katoto kuja, si unipe simu tena unaenda nayo mama.
Sasa wacha nitumie siku 2, si nimekupea simu.
Na nipe tu sasa unajua.
Hebu confirm kama ni yako.
This is my phone. Smartphone. Hebu kwanza tupige selfie. Smile vizuri. Lakini haka katoto wako hii mbanya. So angalia kamera.
Asije imeenda.
Iko sawa, iko sawa.
Hii sawa.
Akiwa, thank you so much.
Haya.
Nisaidie na charger pia. So tutakutana jioni sawa?
Sawa.
Kitu kidogo lazima upate.
Na ukuwe na nguvu.
Si ukuje nipeleke hata hagi jamani baby. Baby. Mtoto anahufiala.
Ah, sawa.
Haya ufike poa.
Poa pia wewe.
Haya. Watu wananibia simu, wananiunda. Si nimepata. Kwani huyu demo macha hapa ina line yake? Na sasa watu wako wakipiga sasa si watapata mimi. But okay, sawa tu, haina shida.
Akubirana mwana ni simu. Mwambie akuje hapa. Hello. Kuja hapa kwa uwanja bana, hapa mahali pe kuna taa kubwa hapa hivi nimekungoja bana.
Afadhali bwana nimekutana na nyinyi. Aje. Bwana, kuna mtu amenipigia simu hapa kwa simu. Unajua hii simu ilikuwa imeibiwa. Sasa jamaa mwenye aliniibia simu, kumbe aliiba simu akapea demu yangu.
Yani.
Demu yangu naye amefanya nini? Amenipigia simu. Akaniambia nimepata simu. Mimi nikakuja demu yangu si akanipea simu. Sasa kumbe demu yangu ndo sasa demu ya kwangu huyo jamaa mwizi. Sasa kumbe huyu demu aliacha simu namba ya line yake kwa simu yangu. Sasa huko kujamaa ni kujinga kunapiga kunaambia demu atukutane ma.
Ai. Wapi?
Jamaa aliiba simu yangu, nilienda akaniunda. Unaona hii? Hapa chini ni mguu. Jamaa waliniunda, walikuwa wangapi?
Wawili.
Wawili. Sasa jamaa amepiga hapa simu, anasema twende tufanye nini? Ati akutana na dem. Sasa nataka mnisaidie.
Awe toboka chai, toboka chai.
Nitatuma kwa M-Pesa.
Sawa sawa, twende.
Muende tu fanyeni ile uraa kwenye anything that you understand.
Yes. We are clear.
Di?
Chai.
Bota bwana.
Dema afiki.
Amesema kwa taa mahali taa inakuanga.
Leo bwana, kama amenichezea. Eh?
Oya bro.
Yes.
Fanyeni kazi. M-Pesa tutacheza na M-Pesa.
Tumelipwa, tumelipwa.
Mfanye nini? Ni vitu ametaka. Kia! Kia!
Kia!
Allah!
Allah! Allah!